Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema akiwa anaelezea mtu wa aina hii, akasema fala yusamma aqilan illa man arafa alkhaira fatalabahu washarra fatarakahu. Anasema mtu haitwi mwenye akili, fala yusamma aqilan, haitwi yule mwenye akili, illa man arafa alkhaira, isipokuwa atakaifahamu kwamba hii ni kheri, akafahamu kwamba hii ni kheri, fatalabahu, akaitafuta kuwa hii ni kheri kwa njia zake zilizotakiwa, akaitafuta. Washarra fatarakahu, akaifahamu kwamba hii ni shari, akaiacha. Akasema walihadha qala ashabu nnar, na kwa maneno haya wakasema wale watu waliingia ndani ya moto wa Jahannam, lau kunna nasma'u wa na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir, kwamba laiti lau kunna nasma'u, kwamba laiti sisi tungekuwa tunasikiliza kile tunachoambiwa katika masuala ya dini na masuala ya sheria na akhira, au na'qil, au tunatia akilini yale ambayo tunaambiwa. Akasema ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa sisi katika watu wa motoni. Kwa hiyo tunaona katika sheria akili inazingatiwa. Akili inayozingatiwa ni nini? Inazingatiwa pale itakapokuwa imewafikiana na sheria. Ndio maana watu wa motoni walipoingia ndani ya moto wa Jahannam, watakapoingia ndani ya moto wa Jahannam, wao wataanza kujilaumu nafsi zao kwamba laiti sisi tungesikiliza kile ambacho tunaambiwa na tukatia akilini. Kwa hiyo mtu haiti kwamba ana akili isipokuwa akiifahamu kheri anaifuata, na akijua shari anaiacha, anaondoka nayo mbali. Na hawa wameingia motoni kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana walijua kheri wakaiacha, au walifahamu kwamba yeye ni shari wakaiendea. Akasema waqala anil munafiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwazungumzia wanafiki, anasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania wanafiki nyoyo zao ziko kitu kimoja. Tahsabuhum jami'a, utawaona unawadhania kwamba hawa kitu kimoja, hawa wako sehemu moja, wanaelewana katika mambo yao wanayofanya. Lakini Allah akasema wanafiki wa qulubuhum shatta, nyoyo zao zinatofautiana, huyu anaitakidi kile na huyu anaitakidi hiki, na hakudhihirishi namna gani kile kilichokuwa ndani ya nafsi yake. Anasema kwa nini? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Allah anasema kwa sababu ni watu ambao hawana akili, kwa sababu tayari wamefahamu kheri ukashindwa kuidhihirisha, ukadhihirisha kinyume chake. Kisha akaendelea akasema Sheikhul Islam, man fa'ala ma ya'lamu annahu yadhurru, yule atakayefanya kitendo chochote anachokifahamu kwamba hiki kinamdhuru, famithlu hadha ma lahu aql, mfano wa mtu kama huyu hana akili. Yani wewe unajua hii ni sumu alafu unakunywa, au unajua kwamba mahali hapa huyu mtu ana korona mathalan, alafu unaenda kumpa mkono au unamkumbatia. Anasema mfano wa mtu huyu hana akili, kwa aya zilizotangulia. Kama anasema kama anna alkhawfa min Allah, kama ambavyo hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala yastalzimu alilma bihi, inakulazimu wewe umjue Allah. Elimu ya kumwogopa Allah, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala inakulazimu wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukitizama hali halisi tulivyokuwa tukiambiwa hali ya korona, kila mmoja alikuwa anaogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua madhara yake. Kwamba laiti wewe ungekuwa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, inakulazimu ukae chini na kumsoma mjue Allah ni nani, kaamrisha nini. Falilmu bihi, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, yastalzimu khashiyatahu, inalazimu kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, inakulazimisha wewe hiyo elimu muogope Allah. Wa khashiyatuhu, na ile khashia ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tastalzimu ta'atahu, inalazimu umtii.
Kwa sababu kama unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala alafu wewe humtii, hujamuogopa. Kile unachokiogopa lazima ufuate kile ambacho kinakuamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala akakuamrisha swala uswali, alafu unadai kwamba wewe unamuogopa, bado khashia yako ijatimia. Lazima ipatikane taa. Ndio maana walipokuelekeza mambo ya hatari ukaiepuka nayo, isipokuwa yule mjinga jahil asiyefahamu enda wazimu atalielekea. Kisha akasema wal khaifu min Allah, na yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mumtathilun li awamirihi, ni mwenye kuzinyenyekea amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, mujtanibu nawahihi, na ni mwenye kujiweka mbali na kujiepusha na yale makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa, na hii ndo makusudio tuliyokusudia kubainisha kwamba mwenye akili ni nani. Mwenye akili ni yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumjua. Ukawa ushamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ile elimu inakulazimisha wewe ukae chini usome umjue Allah. Lakini kila utakapokuwa unamwabudu kwa ujinga, lazima itakupelekea wewe umjui, umpelekee hujui kinachokupelekea wewe ufanye hiyo ibada. Kwa nini? Ni nani huyo unayemwabudu? Lazima umjue, lazima ukae chini kumfahamu, kwa sababu huwezi kusema mimi namuogopa Allah alafu ukawa umjui, haiwezekani. Ndio maana tulipokuwa tunaambiwa corona, tunaelezwa athari za corona, kila mmoja alikuwa anaogopa kwa sababu anajua nini kile kinachopatikana. Lakini wewe laiti ungekuwa unamfahamu Allah anachokuamrisha, na baada ya kukengeuka ile aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, athari yake inakuwaje? Basi Allah subhanahu wa ta'ala ungemtii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la muhimu sana ni kukaa chini kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huu ndio tunaelekea markazi kufunguliwa na marakizi, vituo vyote vya dini kufunguliwa. Tenga muda wako, fanya yale unayofanya, basi kaa chini umjue Mola wako. Tenga muda, fahamu kile alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mbumbumbu, ukawa unaenda tu, watu wanaenda rukuu, wewe unaenda unarudi. Ndio maana utakuta unafanya yale ambayo hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuzilazimishe nafsi zetu, na hili ni jambo la lazima. Elimu ni lazima kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kwa mwanaume na vile vile kwa mwanamke kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ili amwogope, kwa sababu kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wanayemwogopa Allah isipokuwa wale wenye ilmu. Wewe kama unamfahamu Allah ndio utamwogopa, lakini kama umfahamu, huna ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, hutakuwa na khashia. Na khashia kama hauna kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kumtii. Ndio maana utakuta watu kwa kuwa hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta sehemu kubwa hawana elimu ya kumjua Allah. Utakuta yeye anafanya ibada, anaishi kama mnyama, na ni sifa mbaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaikemea. Nadhani tuishie hapa.